Tuelekee Tanzania ambapo Mahakama Kuu kanda ya Dar es Salaam imesikiliza shauri la kuomba mahakama hiyo kuwarudishia dhamana mwenyekiti wa chama kikuu cha upinzani nchini humo cha Chadema Freeman Mbowe pamoja na mbunge wa chama hicho Esther Matiko. Hii ni baada ya mahakama ya rufaa nchini humo wiki iliyopita kutupilia mbali rufaa ya mkurugenzi wa mashtaka aliyekuwa akipinga shauri hilo. Mwanahabari wetu Idi Uwesu anaripoti kutoka Dar es Salaam.
Mapema asubuhi ya leo katika Mahakama Kuu kanda ya Dar es Salaam, Freeman Mbowe na Esther Matiko wakiingia katika viwanja vya mahakama huku ulinzi ukiwa umeimarishwa vilivyo. Mbele ya jaji anayesikiliza shauri hili Sam Rumanyika, upande wa waleta maombi ukiwakilishwa na jopo la mawakili wakiongozwa na Peter Kibatala, ukaanza kuwasilisha hoja za kwa nini mahakama hii iwarudishie dhamana Freeman Mbowe na Esther Matiko. Umehoji iweje mahakama iwafutie dhamana washtakiwa wakati walikwenda mahakamani hapo wao wenyewe, lakini mahakama hiyo kutojibu ombi la mawakili hawa na kutaka kupeleka hati za viapo ambazo zingeweza kutumika katika utetezi wao. Nao upande wa wajibu rufaa ambao ni upande wa serikali chini ya wakili wa serikali Faraja Nchimbi uliomba mahakama hii kutupilia mbali hoja za waleta rufaa, kwani hatua ya washtakiwa kuruka dhamana ni kinyume cha sheria na kufutiwa dhamana kwa viongozi hao wa upinzani mahakama haikukosea. Hata hivyo, baada ya Jaji Sam Rumanyika kusikiliza hoja za pande zote mbili, ameahirisha shauri hili hadi kesho majira ya saa 7 mchana ambapo atatoa uamuzi wa kesi hii. Kwa zaidi ya miezi mitatu sasa, kiongozi wa Chadema Freeman Mbowe na mbunge wa Tarime mjini Esther Matiko wameshikiliwa baada ya mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini hapa kuwafutia dhamana baada ya viongozi hawa kuondoka nchini kwa nyakati tofauti. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.